Karibu tena mtazamaji. Naam, ni afueni kwa wakazi wa eneo la Loitoktok, Kajiado Kusini, ambao kwa sasa masikitiko yao kutokana na ubomozi wa barabara umefikia kikomo baada ya mradi wa kuikarabati barabara Rombo kuelekea Taita Taveta kuanzishwa rasmi. Awali wakazi hao walikuwa wakihangaika kusafirisha mazao yao kuelekea masokoni kutokana na barabara hiyo, wakisubiri wakiwa hawana la kufanya. Mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku wameeleza haja ya viongozi kuwatumikia wananchi kwa kuwapa miradi itakayowasaidia kuyabadili maisha yao. Walizungumza kwenye mazishi ya Grace Wanjiru Njoroge, mamake aliyekuwa msimamizi wa wafanyakazi wa kaunti hiyo John Mwaura Njoroge.
Hapo yeye ni nani? Kwa kuwa wao ni wakidumu sana kanisani kama series.
Na nikapewa ruhusa. Huyu kijana mdogo mnamwona tu hapa, huyu kijana huyu ndo amefanya handing over ya barabara ya Ilasit Njukini kwenda Taveta. Tunaelewana? Sasa saa hii sina vita tena na kuuliza rais ama kuuliza mtu yote barabara iko wapi. Ile vita moja niko nayo ni kuuliza Mchinese, mbona hujaweka nini? Tumekubaliana kuanzia Monday waanze kwanza kutengeneza, ianze kupitika, wakiendelea kufanya mobilization. Barabara iko handed over na tutasukuma sana in 2.5 years hiyo barabara iwe imeisha.
Wacha kazi ifanyike, siasa ikifika twende kwa siasa. Lakini saa hizi tukinyima siasa itujengee shule ya chekechea, tukikoroga siasa iende na daraja yenu, tukisukumana na siasa ipotee na kazi ya Njoroge na kazi ya wengine, na bado miaka 2 na miezi 8, wapendwa, hatujafanya ungwana.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba katika juhudi za kutafutia masoko mashirika ya humu nchini katika mpango